Asante Gloria Milimo kwa taarifa hiyo. Naam, wapenzi wa maonyesho ya kitalii huko Diani, kaunti ya Kwale, walishuhudia mashindano ya mbio za mbuzi kwenye hafla ya kila mwaka. Mashindano hayo hunuia kukusanya fedha kuwasaidia watu wasiojiweza katika jamii. Ripota wetu Tobias Chanji alihudhuria mashindano haya yaliyo pia jumuisha fani zingine na kuandaa taarifa ifuatayo.
Walifika uwanjani mapema sana na kuanza kula kiasi na kufanya mazoezi mepesi kabla ya kipute rasmi kuanza. Ni mbuzi waliokuwa wamenadhifishwa na vitambaa pamoja na maandishi ili kuwatofautisha. Mashindano yalianza kwa mbio ndefu kabla ya yale ya kuruka viunzi, huku umati ukifuatilia kwa makini, wakishangilia, kucheka au hata kupiga picha. Ni hafla ya kuchangisha fedha za kuwasaidia wasiojiweza.
Clear winner, there we go. That's the first.
The East Africa Women's League was formed in 1917 by a group of women, primarily to get the vote for women in Parliament. It has evolved over the last 106 years, we are 106 years old, into an organisation that does a lot of good and helps a lot of people that are not as fortunate as us. We do occasions and events like this.
We do the Goat Derby. We are also talking about sustainability, and we are also promoting whatever cause the Diani Goat Derby sponsors.
Mbuzi washindi walitunukiwa zawadi kochokocho ikiwemo hundi ya pesa. Kando na mashindano ya mbuzi, hapa pia wafuasi wa mitindo mbalimbali ya mavazi walikuwepo kuringia mavazi waliokuwa wamevaa mahususi kwa siku ya leo.
Come on, strut your stuff.
And I'm on vacation for 2 weeks, yeah, with my beautiful wife, Jennifer. Yeah. So I'm enjoying it. The goat race is the greatest event here in town, and I love to be amongst the people.
And it's my fifth annual Goat Races event. Really enjoying it. It's a well-organized, beautiful charity work. Very happy for East African Women League organizing this event annually. And yeah, it's lots of fun.
Imeweza kutuletea utalii, watu wengi kutoka kaunti kama Mombasa, Nairobi, hata kutoka Tanzania wanakuja hapa kushiriki katika hii function. So tunaona kama sasa kuanzia jana mahoteli mengi yamepata wageni.
Ni hafla ya awamu ya 23 ya mashindano haya ambapo pia yalipeana fursa kwa marafiki au wapendanao kushiriki michezo zaidi kama huu.
Got to do is pick you up and move one step at a time. Selena, one step at a time. Don't try too much too soon. There you go. There you go.
Kwa wengine pia ikawa wakati wa kuvuna kwa kuuza na kunadi biashara zao.
I'm also a member of the East African Women's League. So Diani Goat Derby is a charity event where we collect money towards charity. We support very many charities in Kwale County, including the KSPCA, the